Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, takuza heshima yako watu wakutambue. Nisikize yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah ma ba'd. Watizamaji wapendwa mnaoitizama Africa TV, tunawakaribisha katika mfululizo wa vipindi ambao kitakuwa kwa unwani Makarim al-Akhlaq, na leo tunazungumzia umuhimu wa tabia njema. Usiende mbali, baada ya mapumziko mafupi tutaendelea. Tulizungumzia kwamba unwani ya leo itakuwa ni umuhimu wa tabia njema. Kwa nini tuzungumzie tabia njema? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifu mtume wake katika Qur'ani kwa tabia njema, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifu mtume katika Qur'ani kuwa mtume ni mwenye tabia njema, na mtume mwenyewe salawatullahi wasalamu alayhi akataja kwenye hadithi kuwa yeye ile risala yake aliyokuja nayo ni kukamilisha tabia njema, buithtu liutammima makarim al-akhlaq. Ndio ile unwani tulioichukua ya makarim al-akhlaq. Twataka kuziangalia zile tabia njema zote alizofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ni zipi na natija gani sisi tunaipata tunapojipamba na tabia njema. Kwanza taka tujue kwamba janga tulilonalo katika ulimwengu wa kileo ni janga la tabia mbaya. Kwa hivyo sisi tunapozungumzia tabia njema ni kuwa twazungumzia tatizo linalomkumba mwanadamu katika maisha ya leo, na tatizo hili linaingia katika kila jambo, si tatizo ambalo liko kwenye sehemu moja. Yasikitisha kusema kwamba tatizo hili hakuna nyumba katika majumba yetu ila linalo tatizo hili. Sawa, tutapokuja kuziangalia zile tabia njema tutaona ni wapi sisi tuna kasoro, lakini tatizo hili utalipata katika familia, utalipata katika taasisi, utalipata katika nyanja zote za kimaisha, katika uongozi and so on and so forth. Sasa ili tuweze kuja kuhuisha tabia njema ambazo Mtume salawatullahi wasalamu alaihi ametufundisha, ni lazima kwanza tukubaliane kwamba suluhisho ya matatizo ya umma tukihuisha tabia njema alofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, basi tujue pasina shaka kwamba sisi tutakuwa tumetoka katika yale matatizo yanayotukumba, sawa matatizo ya mipasuko ya ndani katika jamii zetu, au mipasuko ya ndani ya familia, au mipasuko katika utendaji wetu kwenye taasisi zetu. Yote haya tukiangalia kwa kina, tutaona the root cause ya hizi problem zote, yaani tatizo la kimsingi linafungamana na tabia. Ndio yule mwanachuoni wa Sham Zainul Abidin akaandika kitabu haswa akakiita janga la tabia mbaya katika jamii, azmatul akhlaq, yani kwamba kuna janga katika ulimwengu mzima. Kwa nini kuweko na janga katika ulimwengu mzima wa tabia? Kwa sababu kule ulimwengu kufunguka na tamaduni kuja kutangamana za kimashariki na kimagharibi, na huku kuna mfumo wa watu ambao wataka kufanya yale mabaya sio kufanyika tu, bali wataka yale mabaya na machafu yawe ni ya kikanuni. Nataka hapa tutofautishe baina ya watu kufanya kosa na baina ya watu kulifanya lile kosa ni limekubaliwa kikanuni. Kosa linapokubaliwa kikanuni, huwezi kulikanya kosa lile, wala tabia ile huwezi kuirakibisha. Kwa nini kushindwa kuirakibisha? Kwa sababu ukijaribu kurakibisha tabia ile ambayo kanuni imeikubali, kama mfano wa sasa huu uchafu ambao utaka kuletwa katika ulimwengu wa watu kujitosha kwenye jinsia moja, ambayo ni katika akhlaki chafu kabisa, haujafikia ulimwengu katika uhayawani na ubaya zaidi ya kufikia kwenye jambo hili. Munajua kwamba jambo hili lataka kulazimishwa nchi za ulimwengu wa tatu zijaliwe uchafu kama huu uwe ni wa kikanuni, na mnajua kwamba utapokuwa ni wa kikanuni, nani ataweza kukataza uchafu kama ule? Hutoweza kukataza, kwa sababu ukikataza kanuni itakubana. Kule kukosea kwa mwanadamu ni jambo la kawaida. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi atuambia kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, na khairul khataina at-tawwabun, bora ya wenye kukosea ni wale wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakatubia. Kwa hivyo kukosea ni jambo la kawaida kwa wanadamu, lakini sasa hapa yataka tujue si masala ya kukosea mtu na kurudi kwa Mungu, yataka kufanywa yale makosa yawe ndio sawa, yani ile batili iwe ni haki, si kuwa haki tu iwefanywe kwamba ni haki, iwe na nidhamu yaitetea ule ubaya. Hapa ndio tukasema kwa wakati huu sisi kama umma, mbali na yale matatizo yaliyoko ndani yetu sisi ya kiakhlaki, ya kitabia, tunahitaji kupambana na matatizo ya mfumuko wa social media ambazo zinaleta kila aina ya uchafu, ambazo zote zachangia kuzidi kudidimiza zile akhlaki njema. Yani ule ubaya unaoendelea unazidi kuchefua zile akhlaki njema. Sasa linalotakikana kwetu sisi ni jambo gani? Linalotakikana kwetu sisi sio tu tusikilize kwamba hizi ni akhlaki Mtume amezifundisha salawatullahi wasalamu alaihi, bal yataka tujue kwamba tunawajibika sisi kama umma kuwajibika katika kuzirakibisha tabia zetu, za watoto wetu, za ahli zetu, za umma wetu, kwamba hili ni jukumu katika umma. Kwa hivyo haya masala hayafai kutukuliwa kiupesi, bali mimi naomba katika utangulizi huu, naomba kwa umma kupatikane taasisi ambayo itakuwa haifanyi kazi yoyote nyingine, kazi yake ni kueneza makarimul akhlaq, kueneza akhlaki bora alotufundisha Mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Yani iwe ni taasisi mchana na usiku, malengo yake si kufanya jambo lolote lingine, malengo yake ni kuangalia vipi tutakuza zile akhlaki njema na tutazihuisha akhlaki njema alizozifundisha Mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Kwa sababu hadithi tumeitaja kwamba Mtume amesema yeye katika malengo ya risala yake ni kuja kukamilisha akhlaki njema ambao mitume wengine wamefundisha, lakini yeye amekuja kukamilisha zile akhlaki njema kwa zote, yani ziwe zimekamilika akhlaki njema katika maisha ya mwanadamu.
Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba lengo letu katika silsila hii si lengo la kuzungumza theory, la, bali tunazungumzia tabia njema ili kila mmoja wetu awe atajirakibisha, awe na tabia njema na tuweze kujitoa katika tabia ambazo hazipendezi na Mtume amezikemea tabia kama zile. Tukiweza sisi kama umma wa Kiislamu kuhuisha tabia njema alofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, na tutakuja kuona katika silsila hii namna gani sisi tutaweza kuzihuisha hizi tabia njema katika maisha yetu ya kila siku. Tujue kwanza kwamba hii ni lengo katika risala ya Mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Pili, kwamba Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifia katika Qur'ani kumsifu kwa tabia njema, kwamba Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume kwa kuwa Mtume ni mwenye tabia njema, na kwamba Mtume amefanywa ni uswa hasana kwetu sisi. Ufupisho wa yale ambayo tunayakusudia tuyafikie katika silsila hii ni mabadiliko yatakayopatikana ndani ya nafsi zetu ya sisi kuziona tabia njema alofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, kwamba yeye Mtume ndiye kioo kwetu sisi, sisi kumwangalia Mtume salawatullahi wasalamu alaihi na kumuiga katika suluki zake alizotufundisha salawatullahi wasalamu alaihi, zile tabia njema alizofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alaihi tuweze kuzihuisha katika maisha yetu ya kila siku. Na Mtume salawatullahi wasalamu alaihi alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma hasin akhlaqi, ya Rabbi, tengeza tabia zangu, kama hasanta khuluqi, kama vile umbo langu uliniumba na umbo zuri, basi unitengeneze akhlaki zangu nao ziwe ni akhlaki nzuri. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeze akhlaki zetu, na sisi wasikilizaji tuchukulie silsila hii ni serious information tunaoichukua, tuweze kujipamba na tabia njema, na tujue tukijipamba na tabia njema tutakuwa tumefaulu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, takuza heshima